Okay, leo kuna kitu natamani tujifunze sana sana kwenye mambo ya kiroho, mambo ya imani ya kiroho. Leo nataka nizungumzie kitu kinaitwa ndoto. Kuna ndoto moja ambayo nimeifuatia nikagundua kuna watu wengi sana wanarudi nyuma kupitia hiyo ndoto. Ndoto yenyewe ni ndoto hii. Ukiona unaiota hii ndoto na ukiona una hii ndoto inajirudia mara kwa mara, unatakiwa uingie kwenye maombi ya kuombea kwanza kabla hujafanya jambo lolote. Kwanza uombe Mungu. Unajikuta kuna mtu unakuta anaota, anajikuta yuko juu ya mti au juu ya ghorofa na hajui amepanda pandeje na hajui imekuweje mpaka akawa pale juu. Anajikuta tu kwenye ndoto yuko juu ya kilele cha ghorofa, yaani yupo juu ya kilele, alafu ghafla inatokea yani anateleza na hajui ameteleza telezeje, yani anajikuta ameteleza tu ghafla pap kutoka juu ya ghorofa. Unakuta anaenda mpaka chini chui, anashuka mpaka chini, ila haumii, anafika tu mpaka chini pu, alafu anashtuka usingizini. Hii ndoto imebeba maana mbili. Moja, kuporomoka kiuchumi. Kama una biashara, hiyo biashara ukumbuke kwamba itaporomoka. Kama ulivyoporomoka wewe juu ya ghorofa, ndivyo utakavyoporomoka na katika maisha yako ya kimwili aidha kiroho. Na mara nyingi sana huwaga ina benzi sana, yani haitofautiani kimwili na kiroho. Ukiona umeporomoka, kama ulikuwa ni mwana maombi, utambue kwamba kuna sehemu unashushwa kiroho. Hii ndoto imebeba pande mbili, kuanguka juu ya mti au yaani unajikuta uko juu ya mti ghafla, kwenye ule mti ulikuwa uko juu, ghafla lile tawi linakatika uliokuwa umelitegemea, umesimama pale au umekaa kwenye lile tawi, ghafla tu linakatika pap, na unashuka kutoka juu ya lile tawi mpaka chini. Kuna kuanguka kinini? Kiroho. Aidha unaweza ukaanguka kiroho, aidha unaweza ukaanguka kiuchumi. Kwa hiyo hii ndoto huaga mara nyingi sana watu wengi wanaiota na hawajui kuelewa maana yake, kwa sababu ndoto za siku hizi ziko tofauti. Yaani unapoota unaanguka juu ya mti au juu ya ghorofa, juu ya ghorofa inamaanisha kwamba mambo ya uchumi wako juu ya paa au juu ya ghorofa, mambo ya uchumi wako yatafanyaje? Yataanguka, yataporomoka. Juu ya mti, kile kitu ambacho ulikuwa unakitegemea umesimama juu yake na chenyewe kitakatika, yani kile nani kitaanguka na kwenyewe nako utaporomoka. Kwa hiyo hizi ndoto ni moja, lakini ziko tofauti tofauti. Kuna juu ya mti, kuna kwenye paa la nyumba. Mara nyingi sana waga wanaota juu ya mti, mara nyingi sana ni juu ya mti, juu ya kitu chochote ambacho kiko kileleni. Mwingine unakuta yuko juu ya mnara kabisa, anaanguka, anaota anaanguka kutoka juu ya mnara, anashuka chini, anashuka chini, anashuka, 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 anapiga kelele, anashuka, anashuka. Ukitua chini hapo, usipoomba uchumi unaporomoka. Kama ulikuwa muombaji unaporomoka. Kama ulikuwa msoma neno unaporomoka. Kama ulikuwa mtu wa kupenda ibada unaacha ibada. Kwa nini? Unaporomoshwa kutoka juu. Ukitaka kuamini, unajua shetani ana tabia ya kutumia mfumo wa kwenye Biblia. Kama hujaelewa mfumo wa kwenye Biblia, kwa mfano Yesu, ukisoma ile Luka 28 mstari wa 18, Yesu anawaambia, ukianzia kwanza mstari wa mwanzo kabisa unakuta Yesu anawatuma wanafunzi wake, anawaambia nendeni mkapoze, mkafungue, mkawaambie watu kwamba ufalme wa Mungu umefanyaje, umekaribia, na muwapoze wagonjwa. Wale wanafunzi wake walivyorudi, wanamwambia Bwana, hata pepo wametutii.
Yesu akawaambia hivi kwenye mstari wa ile Luka 28 mstari wa 18 anasema, na alimuona shetani akiporomoka kutoka juu kama umeme. Na alimuona shetani akiporomoka kutoka juu kama umeme akishuka chini. Kwa hiyo na wewe shetani anakutumia kukuporomosha pale ulikopanda, umefika ile level, anakuporomosha kwa sababu yeye ana akili ya kiroho, anaingia rohoni, anakuporomoshwa katika ulimwengu wa roho. Vitu vyote unavyoviona kwenye hii dunia vinaanzia rohoni. Hata ukiona magonjwa unaanza kwanza kuota. Watu wengi sana huwaga hawaamini masuala ya ndoto, ila nataka nikwambie hivi, ukiona umeshuka kiroho, ukiona umeshuka kiuchumi, ukumbuke, tafakari, angalia, kuna ndoto uliiota ambayo inaonyesha unashuka, unaporomoka kutoka juu, unaporomoka kutoka juu. Hiyo inaonyesha wazi kwamba unashuka kutoka juu. Ndio maana anasema nalimuona shetani akiporomoka kutoka juu kama umeme. Ndio maana ukiwa juu ya gorofa, wewe unavotoka kule, ukiwa kwenye ndoto, unaona spidi unayoondoka nayo sio ya kawaida, yaani kama umeme, kama vile Biblia ilivyosema, nalimuona shetani akiporomoka. Sasa shetani kwa sababu amekushika maarifa, anakuporomosha na yeye kama umeme. Kwa hiyo usipoangalia unaondoka kama vile shetani alivyoporomoka. Kwa hiyo jambo hili unapoamka asubuhi, tuna desturi yetu sisi watu wa imani wa lokole au kila moja, sisi tunaomba, tunaikataa hiyo roho, tunavunja, tunakataa. Hakikisha kabisa unavyoamka, unaamka kwanza unaomba kuhusu hilo swala, kwa sababu unaweza ukaporomoka na kurudi ni jambo jingine sana, kurudi kwenye ile level uliyokuwepo. Kwa hiyo ndio maana unasisitiza kuna ndoto sasa hivi tofauti na zamani. Ndoto sasa hivi tunazoziota ni tofauti. Kwa mfano unakuta kuna mwingine anaota amesahau simu mahali, au kuna mwingine anaota ameamka asubuhi, yani unaota umeacha simu mahali, umeisahau. Hiyo ni jambo jingine, simu ni jambo jingine, ila mimi nazungumzia kuhusu habari ya wale watu wanaoota wanaporomoka kutoka juu. Watu wengi sana kwenye ulimwengu wa kiroho wameporomoshwa kupitia ndoto. Yaani mnaota huko juu, ghafla unaporomoka. Kwa hiyo hili ni swala ambalo tutakuwa uombe. Kuporomoshwa kupo, kuangushwa kupo. Yaani unakuta ghafla tu mambo yamebana, uchumi umebana, mambo uliota ndoto unatoka juu mpaka chini. Na tena walivyo wa nani, unaona kabisa kuna vijitu vya vichawi vya nyumbani ukooni. Yaani ukiona kuna wengine wanaweza wakakupeleka kwenye kinyumba cha kale cha zamani, ukiingia mule ndio unajikuta unashuka kutoka kwenye ile nyumba, kwenye ile gorofa, kwenye hiyo nyumba ya tembe unashuka chini, au wanakupandisha juu ya paa, unashuka kutoka juu ya paa, unashangaa ghafla tu unajikuta unatumbukia ndani. Ndugu yangu, hizi ndoto sio za kupuuzia. Omba, funga asubuhi ukiota hiyo, omba, kemea, kataa, kwa sababu unarudi nyuma ukileta mchezo. Kwa sababu hizo ndoto mimi nimezipitia na ninajua mambo ya ndoto kwa sababu ninaelewa, mimi nimeziota, na nikitaka kukwambia ni nyingi ambazo nimeota nikazipuuzia zikanirudisha nyuma. Ndoto nyingi tunaota, tena wanaoturudisha nyuma ni watu wa nyumbani kwetu ambao sisi tunawajua kwa majina, tunawajua. Unaweza ukawa unamjua kabisa, ila kwa sababu unaota huko nyumbani ndio uko juu ya mti. Wewe omba, muombe Mungu akuepushie na hiyo jambo la kurudi. Ukileta mchezo unarudi nyuma kweli. Hata ulikuwa labda unamiliki milioni ngapi, ukiona umeiota hiyo ndoto, usipoiombea unashuka kiuchumi na kiroho unashuka. Hata kama ulikuwa unaomba masaa 3, unaweza kujikuta umeporomoka, hata lisali moja huwezi. Yaani ukiona hiyo ndoto unaporomoka. Kama ulikuwa mwana maombi unashuka asilimia kadhaa. Kama ulikuwa msoma neno unajikuta hutaki kusoma neno. Ulikuwa mpenda ibada unajikuta hutaki kuhudhuria kwenye ibada. Kwa sababu gani? Uliporomoka kama umeme. Biblia inasema nalimuona shetani akiporomoka kama umeme. Yesu anawaambia nilimuona shetani akiporomoka kama umeme kutoka juu mpaka chini. Sasa kuporomoshwa kupo, kupo ndugu yangu.
Unaweza ukajikuta ulikuwa umefika mbali kiroho, umefika mbali kiuchumi, lakini ukashuka ghafla pap. Okay. Mungu wa mbinguni akubariki. Mimi niishie hapa.